Live on live kutoka Arusha, Tanzania, hapa Ngaramtoni. Mimi naitwa Method Charles. Hii ni Gospel Climax, kipindi pendwa kabisa ambapo daima huwa tunaangazia taarifa kutoka kwa waimbaji mbalimbali wa muziki wa Injili, lakini vile vile wale ambao wanahusika na utoaji wa taarifa za Injili au taarifa za Mungu, anaweza kuwa ni mchungaji. Sasa leo bwana, nipo na Erasto Mwashinga, yeye ni mwimbaji wa gospel lakini vile vile ni producer. Hivi ni kitu gani kigumu ambacho umewahi kuweza kukutana nayo katika kazi yako ya kuproduce muziki wa Injili, lakini vile vile kazi yako hii ya uimbaji wa muziki wa Injili?
Ya, kwa upande wangu kitu ambacho nimekutana nacho ni of course kupata wadhamini ambao wa kuweza kunidhamini kuweza kazi yangu kwenda mbele zaidi. Ya, kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto japo najaribu kufanya bidii lakini kidogo kazi zangu zimekuwa ni sio za kuweza kuenda mbali, yaani ni za kufight mwenyewe mwenyewe. Ya, hivyo, yes.
But Erasto Mwashinga ni nani?
Erasto Mwashinga ni naweza nikasema ni mwimbaji na ni producer wa audio music na ni mwanamuziki pia wa kupiga muziki kama kinanda, guitar, bass guitar, solo guitar, ya vitu kama hivyo.
Erasto Mwashinga unajifananisha na nani kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili?
Of course sijifananishi na yote. Erasto Mwashinga ni Erasto Mwashinga. Ya, hata kama nini lakini kuna vitu ambavyo Erasto Mwashinga anavyo mtu mwingine hana. Ya, kwa hiyo sijifananishi na mtu yoyote, ya, lakini na mimi nabaki kuwa mimi na unatural wangu. Ya, na mimi naamini kabisa kuna vitu ambavyo mimi ninavyo ambavyo watu wengine hawana. Na naamini kwamba kuna vitu vingine wao wanavyo mimi sina. Yeah.
Sawa. Hivi wewe unaamini kuna kitu gani ambacho wewe unacho alafu wengine hawana ambacho hicho pengine watu wengine wangekuwa nacho kingekuwa msaada mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili?
Siwezi nikasema direct lakini naweza nikasema kwamba mimi kama mimi ule moyo wa kujali wengine kwanza. Ule moyo wa kutanguliza mwingine kwanza, kwamba kujali mtu mwingine. Unajua kuna wengine hawana ile kujali, lakini mimi kama mimi najaribu kujali. Unaweza kukuta mtu kweli ana shida, japo wapo wanaoigiza shida. Lakini unaweza kukuta mtu ana shida pale ile kujali. Sio wote ambao wapo ambao wanajali, lakini sio wote ambao wamejaliwa hiyo kujali. Yeah.
Kuna mwimbaji gani ambaye alikuwa anapitia katika mazingira magumu sana lakini baada ya kumsaidia sasa hivi ameweza kupiga hatua kubwa sana katika tasnia ya muziki wa Injili?
Wapo wengi, wako akina Ima Mwasambapa, wako wengi, wako akina Shirima, wako wakina nani, wakina Morgan, yeah, wako wengi, siwezi kuwataja wote.
Okay. Sawa, mathalani kati ya hawa ambao umeweza kuwataja, mmojawapo ambaye yani haukuzania kwamba angefanya vizuri zaidi ya pale ambapo ulimkuta, lakini baada ya kuwa umemsaidia, umemrekodia, ukaproduce wimbo wake, ukawa unafanya vizuri sana na mpaka yeye hata leo hii bado anakushukuru.
Of course, kuna mwimbaji, kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Dorin Tito. Ya, huyo ndo tumeanza naye mbali kweli. Ya. Kwa hiyo nimeanza naye nikamwelekeza vitu vingi sana, nikamtoa mahali alipokuwepo, tukapanda naye mpaka sasa hivi ni mwimbaji mmoja mzuri sana. Ya.
Okay. Katika tasnia hii ya muziki wa Injili tunaona Modern Gospel imechukua sana sehemu au tuseme kwamba imekuwa na sehemu kubwa sana. Watu wamekuwa wakisikiliza masikioni sana. Unadhani Modern Gospel imekuza muziki au imeporomosha muziki wa Injili hapa nchini Tanzania?
Naweza nikasema modern gospel sio kwamba imeharibu mziki. Ni of course naweza nikasema ni mziki ambao kwa sasa hivi watu wengi wanaukimbilia huo. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema umekuza kwa kiasi fulani lakini wala haujapunguza. Mziki bado unaendelea kuwa ni mziki siku zote. Wala siwezi nikasema kwamba modern gospel imepunguza au imeshusha mziki, hapana. Yeah, modern gospel ni modern gospel hiyo hiyo na mziki wa zamani pia unabaki pale pale. Yeah.
Unadhani Kuna kitu kinapungua pengine au kuna kitu kinaongezeka kwenye modern gospel?
Kwenye modern na, yani nafikiri kupungua kupo, kuongezeka kupo. Kama nilivyosema kwamba vyote vizuri, lakini kwenye modern gospel wanabezi sana kwenye kuboresha vitu fulani fulani ambavyo labda pengine siku za nyuma tulikuwa hatufanyi labda na muziki na mara nyingi hiyo ni mtu naweza nikasema ni muziki wa kizazi kipya ambao watu wanaenda kwa wakati, yani wanaangalia sasa hivi soko likoje la muziki, soko liko, ni vitu kama hivyo, yeah.
Tunafahamu ya kwamba fanani bila hadhira muda mwingine si lolote si chochote. Fanani wenyewe wanapenda kutengeneza mziki huo kwa sasa hivi wa modern gospel. Lakini hadhira wewe ukiwa kama hadhira lakini vile vile ukiwa kama producer unaonaje hili? Yaani wale ambao wanaupokea ule muziki.
Kwa wale audience sasa. Of course wapo wanaopokea vizuri, wapo wanaopokea kwa kujudge kwamba kama unakuta wanajudge kwamba kwa mfano unakuta sawa ujumbe ni mzuri, lakini ile style wanayocheza ndio inakuwa changamoto. Au mwingine anakuambia mziki ni mzuri lakini huu unafanana kama na mziki fulani wa kidunia hivi. Ya, lakini wapo wanaopokea ikipigwa tu watu wanafurahi sana. Na mara nyingi wapenzi sana wa hizo modern gospel ni wale wanaoishi sana mijini mijini. Kidogo ukienda kule kijijini unaweza ukapata changamoto kupiga staili ya modern gospel. Ya, kulingana na watu wameshazoea kwamba huku sisi tunapigaga muziki ni hivi ni hivi. Ukipiga sasa ile nyimbo modern gospel mtu anaweza ajua huyu mbona anatuletea bongo flava kanisani. Ya, kwa hiyo kuna audience wako aina nyingi sasa, kila mmoja na mtazamo wake.
Okay. Hebu tuambie mtazamo wako kuhusiana na modern gospel kifupi sana kwako wewe, kuhusiana na ukweli wako ulionao moyoni kuhusiana na modern gospel, unadhani ipo sehemu gani?
Of course modern gospel ni iko sehemu nzuri, ni mziki mzuri, ni mziki mzuri kabisa kabisa, sikatai kabisa. Kwa mimi ninavyoweza kuitafsiri ni mziki mzuri. Yeah, wala sioni kama kuna shida yoyote. Madamu, yani unajua mziki wote ni kwamba ni je kinachoimbwa ni nini. Haijalishi mziki utakuwa ni modern gospel, utakuwa ni nini ni nini nini, lakini kinachoimbwa ndio kinachomata. Yeah.
Sawa. Tuambie kifupi sana kuhusiana na maisha yako. Pengine kuna nyimbo ngapi ambazo umewahi kuzitengeneza tangu umeanza kuweza kuandaa muziki, lakini vile vile umeanza kuimba, una nyimbo ngapi mpaka hivi sasa tunapozungumza hii?
Nyimbo za kwangu mimi mwenyewe. Nina nyimbo zaidi ya ni nyingi. Na nyimbo hata zaidi ya 30 naweza nikasema, japo zote sijazirelease zote. Hapo kwa sasa hivi nimerelease tu album kwenye albamu yangu ambayo ina nyimbo 6 tu. Ya, lakini nina nyimbo zaidi ya hizo, ziko nyingi, zingine ziko kwenye hatua ya mwanzo ya compose music, zingine nimesha record, nimefanya tu skeleton, bado kujazia, lakini zingine bado ndio ziko nimeziandika, sijaanza bado kuzifanya, lakini nina nyimbo nyingi sana. Ya, kwa sababu nasemea sasa zile ambazo ni za kwangu mimi kama mimi, ambazo nimeadhimia sasa kuzifanya.
Unatarajia kuweza kufikia watu wangapi kupitia hizo nyimbo, na pengine kupitia hizo nyimbo kuna watu ambao wamewahi kuweza kuokoka?
Yeah, wapo kabisa, wapo kabisa ambao wameshawahi kuokoka kupitia hizo nyimbo baada ya kuniona naimba mahali fulani, kwenye mikutano, ya kwenye sehemu mbalimbali, kwenye semina, kuta mtu anapita tu anaona, huyu mbona anaimba vizuri, anasimama hapo, baadaye anajikuta ameokoka wakati wanaitwa watu kwenye kuokoka. Yeah.
Unawezaje kumwaminisha mtu kwamba uwezo wako wa uimbaji unaweza ukawasaidia watu wengine kuokoka?
Naweza nikamwaminisha kwa sababu mi najiamini na kile ninachofanya. Hata yeye mwenyewe akisikia nikiimba anaweza kuamini kulingana na vile na kile ninachokiimba. Yeah.
Okay. Sawa, kifupi sana labda utuambie kuhusiana na nyimbo zako ambazo unasema kwamba tayari umeshazitengeneza na kuna zingine ambazo bado haujazitengeneza. Unaweza ukatuambia umewahi kuweza kufikia watu wangapi kitakwimu ambayo unayo kwa sasa hivi na takwimu ya watu ambao tayari wameweza kuokoka wapo wangapi?
Sina takwimu ile halisi, lakini ni watu wengi sana, ni watu wengi ambao wameshasikia nyimbo zangu Ni watu kwenye kuokoka sasa, hiyo ni pia ni nyingi, maanake ni iko kwenye wingi, kwa sababu siwezi sema moja moja bado, kwa sababu unakuta mara nyingi hiyo hivyo imetokea kwenye mikutano ambayo nimeenda kuimba. Yeah.
Kwa nini watu wakusikilize wewe na wasimsikilize Boni Mwaitege, wasimsikilize Erasto Shingazi, wasimsikilize mathalani waimbaji wengine wakubwa wa muziki wa Injili na wakusikilize wewe?
Aha, si kosa kwamba kusikiliza waimbaji wengine wala si kosa kunisikiliza mimi, lakini mimi naamini kila mtu ana kitu chake. Wale waimbaji wengine wana vitu vyao ambavyo pengine mimi sina. Na mimi ninacho cha kwangu ambacho pengine wao hawana. Kwa hiyo akisikiliza mtu mwingine anapata testi nyingine, akisikiliza kwangu anapata testi nyingine, lakini yote kwa yote inakuwa ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Yeah.
Sawa, tuambie, oh, umesema ni producer. Aha, kuna watu wangapi ambao mpaka sasa hivi umeweza kuwatengenezea nyimbo na ni wakubwa tu na sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri?
Ah, wapo ni wengi pia, yani ni wengi kwa kweli, sio ni yani kwa idadi huwezi wakumbuka kwa mmoja mmoja, lakini ni wengi sana, maana nimeanza muda kidogo. Kwa hiyo ni watu ni wengi.
Una muda gani?
Mpaka sasa hivi ni miaka 7 mpaka sasa hivi ya kutoka nimeanza hiyo kazi ya production, yani ya kuproduce ile rasmi, lakini nishaanza huko nisikuwa ile serious, lakini sasa nazungumzia ile miaka ya serious ya ni miaka naweza kati ya 7 8 hapo, yeah. Kwa hiyo watu ambao nimeshakutana nao kwenye kipindi hiki ni wengi sana, ni wengi sana, yeah.
Sawa. Nilikuwa nataka unitajie mtu mmoja tu ambaye unadhani huyo kupitia kwake umemtengeneza na amehit, yuko vizuri sana kwa sasa hivi.
Ndo mmoja wapo Don Tito nilisema, kuna Imani Mwasambapa, kuna Dorcas Hezekia, kuna wako wengi na wengine siwezi kuwataja wote, lakini yeah, maana yeah, wako ni wengi sana.
Nini kinapungua kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili kama producer, kama mwimbaji wa gospel?
Of course kinachopungua mi naona ni neno, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatunga nyimbo zao kupita, yani ni kama anakutana na mazingira fulani tu anamwona ngoja nitunge nyimbo. Lakini watu wengi naona waimbaji wengi siku hizi hawaimbi ile Biblia kabisa. Yaani ni kama kuna kukwepa fulani, kuna uvivu fulani wa kusoma neno la Mungu. Naona hicho pia kinapunguza ile nguvu ya uimbaji. Yeah.
Kwani habari njema lazima uimbe masuala ya kwenye Biblia tu? Hauwezi ukatumia maneno mengine? Mbona wachungaji wanahubiri lakini muda mwingine hawahubiri kwa kutumia Biblia?
Ni sawa unaweza, lakini nimesemea kwa ujumla. Sasa sio kwamba kila mtu ndo anafanya hivyo, huyu anafanya hivyo hivyo, huyu anafanya hivyo hivyo, anafanya hivyo hivyo. Ukiongozwa na Roho pia ni sawa, lakini nimesemea kwa ujumla kwamba kitu ambacho naona kinapungua ni kitu kama hicho, kwamba stories zimekuwa ni nyingi kuliko Biblia.
Sawa, tuambie contact zako, watu wanaweza wakakupata kwa wale ambao watahitaji labda pengine kuweza kufanya kazi na wewe pengine kwenye kuproduce au kuweza kukualika katika mialiko mbalimbali kuimba, mathalan inaweza kuwa ni makongamano au kanisani pia.
Okay, namba zangu za simu ni 0692 40 12 60, 0692 40 12 60, na hiyo namba unanipata kwa WhatsApp pia.
Okay. Sawa, utahitaji hela watakapokualika?
Hapana, kwama ni huduma ya mkutano au nini nini au kusehemu yoyote kwenye kuimba, hapana, hiyo siwezi kuchaji kwa sababu hiyo ni huduma ya serious.
Erasto, usiniambie. Kwa hiyo utaendaje huko kama mathalan wamekualika, unatakiwa ulale, unatakiwa utumike karibia kama wiki nzima?
Yani hiyo najua Mungu atanibariki. Yani tofauti ndio maana mimi tofauti na studio kule ambako nafanya nje, siwezi kusema nilipe shilingi kadhaa ndipo nije, hapana.